Ya leo nataka nizungumzie vyakula sahihi kwa mwili wa binadamu, lakini nitazungumzia vyakula au vinywaji ambavyo si sahihi na vina madhara makubwa katika system ya mfumo wa binadamu, ikiwemo kukuletea shida katika lifestyle yako. Kitu cha kwanza, binadamu uliyekamilika, ili uwe na afya njema, ni vyema kutumia mboga mboga ambazo zinakuwa ni chukuchuku, zisizokuwa na mafuta, na kama utaweka mafuta itatakiwa upate mafuta asili, mafuta asili ambayo yanapatikana kwa wanyama, mafuta asili yanapatikana kwenye mboga. Hivi mna habari kuna mboga automatically zina mafuta? Najua hujui, nitakujuza. Lakini pia kitu cha msingi cha kuzingatia katika ulaji wako ni lazima uepuke sana vyakula vyenye wanga nyingi, au kama sio kuepuka ni kuvipunguza, kwa sababu mfumo wa binadamu unapokuwa unalemewa na wanga huwa inasababisha maradhi mbalimbali, ikiwemo kusababisha sukari, presha, pamoja na mfumo wa maisha yako au wa mwili kutofanya kazi vizuri, na hiyo inatokana na lifestyle. Huenda umezoea kunywa vitu vyenye chemical, mfano kama energy, soda, whatever na juisi yenye masukari mengi, umeelewa, na mfumo mzima wa maisha yako unaharibika kutokana na lifestyle na maisha na vitu unavyovitumia. Kwa mimi leo nakusii, jitahidi mazoezi. Ukikosa mazoezi, jitahidi kutumia tangawizi na mdalasini kwa kila baada ya siku 2 unakunywa hata vikombe 2. Hiyo inachuja sumu automatically na itakusaidia kwa wewe ambaye huenda mazoezi kwako ni shida. Lakini pia jitahidi upate kuupa mwili furaha ya kutoa jasho. So unaona mimi dokta natoa jasho hivi. Hii basi inakuwa mwili unapumua. Mwili unapumua kupitia vinyweleo ambavyo ni vidogo vidogo, huenda kwa macho yako unaweza kuwa unaviona au vioni, lakini mwili unapokuwa unapumua ina maana kwamba unatoa ile carbon dioxide, unavuta oxygen, ambayo ile oxygen inapoingia katika mwili inakuwa inasafisha mwili. Na moja kwa moja katika uhalisia, watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi mbalimbali, wakisumbuliwa na magonjwa mbalimbali ambayo huwa yanasababisha hata kupoteza maisha, ni kwa ajili ya lifestyle ya vyakula. Vyakula ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukupa maradhi, kuachana na afya ya akili pamoja na utindio wa ubongo. Hiyo inaweza ikakupa maradhi ya akili, ya mwili pamoja na kutofikiri kwa uhalisia. Kwa hiyo unashauriwa na kushauri ndugu yangu, jamaa yangu, baba yangu, mama yangu, hata mtoto wako pia unaweza ukamtengenezea lifestyle ya kuwa katika mfumo wa vyakula pendwa ambavyo mwili unahitaji, maji mengi, matunda pamoja na mboga za majani. Japo tunaweza tusikwepe vyakula vingi ambavyo vimetuzunguka, lakini tujitahidi kuwa na kiasi na vyakula muhimu kwenye meza viwepo. Karibu, I'm King Genius, mfalme wa dawa, Dr. Taz Genius, bingwa wa tiba asili, bingwa wa maradhi ya kina mama na kina baba Tanzania. Asante.